Halo, heri. Hii nayo inapatikana kule Boomplay ambako sasa hivi tuko kidigitali kabisa. Sauti Moja Halisi album ya volume 2 bila chanzo halisi hutoboi inapatikana moja kwa moja kupitia Boomplay. Ewe uzao halisi, ni nafasi yako kwenda kujimwaya mwaya kule, uende ukapokee sifa na baraka za chanzo halisi. Heri. Mi mwenyewe napiga saluti kwa chanzo halisi kabisa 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 kabisa. Na kukaribisha leo kupitia ibada hii maalum kutokea hapa Tegeta, Dar es Salaam, Kanisa Halisi. Na nikukumbushe matangazo haya yanaruka moja kwa moja kupitia Star TV, bila kusahau Chanzo Halisi TV pamoja na Abud Television. Tafadhali endelea kuwa nasi, ndio kwanza tumekwisha ianza ibada hii katika lango hili jipya kabisa, uweze kupokea agano la utajiri. Heri! Ukiwa umesimama na ukikaa, hebu kaa kitajiri tajiri, maana hili ni agano lako sasa. Na Baba Halisi yuko hapa kudondosha nondo moja baada ya nyingine. Ukumbuke tulishatoka kwenye uteka ule, tulishatoka huko, sasa tunapokea agano la utajiri. Mimi ni ufahamu na kukaribisha upokee baraka pahali popote pale ulipo, Afrika na dunia nzima. Karibu Baba Halisi.
Imekuwa, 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 imekuwa. Heri. Nawakaribisha wote mlioko ndani kwenye ukumbi na wanaoniangalia kwenye runinga. Jamii iliomba nirudie ibada iliyopita, lakini sio marudio, bali tunaenda mbele zaidi. Kichwa cha habari kinaweza kikaonekana kama kinafanana, lakini mtangazaji ameshanisaidia kwamba tumeshatoka kwenye uteka, leo tunapokea. Kabla hatujapokea, kuna mambo makubwa matatu tutayafanya ili tuweze kupokea. Jambo la kwanza tutakalofanya, tutavunja gereza la msimamo wa zamani. Tulikuwa na msimamo wa shamba la zamani, tutavunja hilo gereza kwanza ili tuweze kupokea hilo agano la utajiri. Jambo la pili, tutakubali kupokea sauti ya chanzo halisi ambayo ndio imekuja na agano la utajiri. Na jambo la tatu, tutaondoa ugonjwa wa kufisha ndani ya moyo, mahali ambapo hilo agano la tajiri linatakiwa likae. Kwa hiyo hayo matatu tutayafanya kabla sijaleta somo la kupokea agano la nini? La utajiri. Tushukuru, halafu niwakaribishe waimbaji watupe wimbo mmoja mzuri wa kuchangamka, na wewe na kuona una sura ya furaha kwa kuwa leo unapokea kitu kizuri. Nina hakika hata wanaotuangalia kwenye runinga huko wana furaha kwa sababu leo wanapokea agano la utajiri. Wanaondokana na adha mbalimbali ambazo walikuwa nazo huko nyuma. Sote tushukuru kwa kibali tulichopata. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mema. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, tunakupenda, tunakuhimidi na kusujudia. Matendo yako ni ajabu mno, baraka zako za ajabu, rehema zako za ajabu. Ninakushukuru, ninakutukuza asubuhi ya leo kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko hapa ukumbini na anayeniangalia kwenye runinga, aliyeko kwenye gari, kwenye ndege, kwenye meli, aliyeko ofisini au nyumbani kwake akiangalia. Tunakushukuru kwa kuwa sote utatufunika kwa mbawa zako, kwa atamio lako. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa kutupatia agano la utajiri, nasi tuko tayari kupokea kwa damu safi nyeupe Yesu. Basi kabla sijawakaribisha waimbaji, tusimamishe ibada hii kwa damu safi na nyeupe. Yumkini ni mara ya kwanza kufika hapa au ni mara ya kwanza kutune Star TV au Abud TV au Chanzo Halisi TV kuangalia ibada hizi. Basi tumepewa mamlaka kubadilisha maji kwa nini? Damu safi nyeupe, damu ya Muumba mwenyewe. Na jambo lolote usipolisimamisha kwa damu ya Muumba kwa majira hii halisimami. Na ibada hii inatuzalia kitu kizuri mno leo, lazima tuisimamishe kwa damu ya Muumba mwenyewe. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Asubuhi ya leo tunainua Ule mstari wa Ufunuo 11:6 ambao unatupa kibali cha kubadilisha haya maji kuwa damu safi na nyeupe. Asubuhi ya leo tunabadilisha haya maji kuanzia sasa hivi. Ndani yake tunaingiza mamlaka yako wewe, chanzo halisi uliyeumba vyote wote na yote. Tunakushukuru kwa kuwa uko hapa kutupa agano la utajiri. Chochote kilichokuwa kimejichomeka katika ibada hii ili tusipokee yale ambayo umeyakusudia, utakifuta mwenyewe kupitia hii damu safi nyeupe. Imekuwa sasa ibada imesimama kwa damu safi na nyeupe ikuzalie vitu vizuri. Badala ya mafarakano na ugomvi nyumbani kwako, utakuwa na raha na amani na furaha na kicheko kwa damu safi nyeupe. Wewe uliyekuja unaumwa, ukionja kidogo tu umepona. Na wewe unayeniangalia huko kwenye runinga, na wewe kama ulikuwa unaumwa upokee uzima. Sawa, nimekwambia tunafanya kwanza mambo mangapi? Matatu, tukiwa kwenye maandalizi ya kupokea agano la utajiri. Jambo la kwanza, wote tulioko humu ndani na wanaoniangalia kwenye runinga, ili tupokee hili agano leo, tuvunje gereza la msimamo wa shamba la zamani. Naomba wanisomee Mathayo 21:33 mpaka 42 ili usikie msimamo huo wa shamba la zamani ulikuwaje katika maisha ya wote. Mathayo 21:33 mpaka 40 au 42, hapo utakuta kulikuwepo na msimamo wa shamba la zamani ambao ulisababisha tusipokee vitu vizuri kutoka kwa Muumba. Leo tunavunja kabisa hilo gereza la msimamo huo.
Imekuwa Mathayo 21:33.
Sikiliza kwa makini.
Anasema, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungushia ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipofika karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakamkamata watumwa wake, huyu akampiga na huyu wakamuua, huyu akampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao, akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue tuutwae urithi wake. Wakamkamata wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu na shamba atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake.
Imekuwa heri, itika kwa furaha, heri. Tumeona tabia na msimamo wa shamba la zamani ni kwamba kila anayesema kweli walikuwa wanamfuta. Kila anayekuja kusema yale ya Muumba ambayo ndio ya kweli walikuwa wanamuua. Wasipomuua wanampiga kwa mawe. Leo tunafuta msimamo huo. Msimamo huo wa shamba la zamani ulikuwa hautaki kweli, na sisi leo tunapokea kweli. Kwa hiyo tutafanya toba kwa kuwa mitaala yote ya makusanyiko ya shule ya vyuo ilikuwa ni namna hiyo, hata kama sio wazi moja kwa moja. Kwa hiyo leo tutafanya toba ili kufuta huo msimamo uliokuwa kwenye moyo wa kila mmoja bila yeye mwenyewe kujijua.
Jamani, huko na mimi hapo. Bila toba ya hiari ya moyo, utakaso na haki, huo msimamo hautafutika. Sasa lazima ufutike ili tupokee agano la nini? La utajiri. Sawa jamani? Hakuna asiyetaka vitu vizuri hapa, si kweli? Ndio maana tumekuja kusali. Na wewe uliye tune, ndio maana umetune ili uweze kupokea vitu vizuri. Hebu tushukuru kwanza kwa kuwa tumepewa nafasi ya kubomoa kabisa hilo gereza lililokuwa ndani ya nini? Ya moyo. Naomba wewe mwenyewe ushukuru kwanza. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Ninakutukuza mno, ninakubariki na kuinua asubuhi ya leo kwa kuwa ni wewe mwenyewe katika maisha yetu utabomoa hilo gereza la msimamo wa shamba la zamani lililokuwa ndani ya kila moja kwa yale tunayoyatenda. Shamba maana yake ni yale tunayoyatenda kila siku katika maisha yetu, tuwe akina baba au akina mama, tuwe watoto, tuwe vijana. Leo rasmi tunabomoa kabisa huo msimamo tuliokuwa nao wa tangu zamani. Ninakushukuru na kutukuza kwa kuwa wewe unatupa vitu vizuri asubuhi ya leo. Uhimidiwe usujudiwe kwa kuwa unakwenda kututendea mambo ambayo hajawahi kutokea. Ninakushangilia kwa kuwa ni wewe ambaye utavunja ndani yetu kwa damu safi nyepesi. Heri msimamo huo utavunjika kwa sababu sio sisi wenyewe bali ni yeye ametutafuta. Kwa kuwa kitabu kinasema katika Yohana 4:23 kwamba ni yeye amefanyaje? Ametutafuta. Basi huo msimamo yeye mwenyewe anafanyaje? Anauvunja ndani yetu. Unapokea? Heri. Mwambie jirani, msimamo wa zamani navunja mimi, na wewe vunja ili upokee agano la utajiri. Sawa. Sasa nitakuongoza toba ya kuvunja msimamo wa zamani unaozuia vitu vizuri vinavyotoka kwa Muumba wetu. Shukuru na mimi, sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri asubuhi ya leo, tukiwa mbele ya uumbaji na uhalisia wote, tukiwa mbele ya wote wanaoelewa na wasioelewa, tukiwa hapa ndani na walio nje wanaotuangalia kwenye runinga, tunainua toba ya hiari ya moyo, toba ya utakaso, toba ya haki kwa ajili ya msimamo uliokuwa ndani yetu wa shamba la zamani, kwa maana ya mambo mengi ambayo tunayatenda tukiwa wakubwa na wadogo, tukiwa waliosoma na ambao hawajasoma, msimamo ambao ulikuwa unakataa kweli, msimamo ambao ulikuwa unaikataa sauti ya chanzo halisi. Leo tunabomoa kabisa huo msimamo ambao ulikuwa unawaua wale wote ambao walitumwa na chanzo halisi kuja kuchukua matunda ya shamba lake. Tunainua toba ya hiari ya moyo, toba ya utakaso, toba ya haki kwa ajili ya wale wote ambao waliangamizwa na hiyo kweli ambayo walikuwa wakiisema. Kuanzia leo, huo msimamo uliokuwepo katika shamba la zamani mbele ya jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa, tumeufuta kabisa huo msimamo ambao ulikuwepo kwenye shamba la zamani mbele ya wadudu na wanyama, ndege, miti na mimea. Tumeufuta kabisa kwa damu safi na nyeupe. Tumeufuta kwa weupe, weusi na wekundu kwa kutumia hii damu safi nyeupe ya Muumba mwenyewe. Tunakushangilia chanzo cha mema na mazuri, kwa kuwa ni wewe umetufutia huo msimamo wa zamani. Hilo gereza ndani yetu limefutika kwa damu safi na nyeupe. Ndio. Kwa hiyo tunapokea mema anayotuletea. Umepokea kwa sauti ya ndio chini. Jambo la pili, tupokee sauti anayotuletea, maana imekuja na vitu vizuri. Naomba wanisomee kitabu cha Kutoka 19:5 nifafanue. Kitabu cha Kutoka 19:5.
Imekuwa sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kushika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu.
Imekuwa heri.
Kitabu kimesema tukitii sauti, tukipokea, tukikubali, tukaitendea kazi, tutakuwa tunu. Tutakuwa tunu. Kwa nini? Kwa sababu katika Kumbukumbu 28:1 kitabu kinasema tukipokea leo hii sauti ya agano la utajiri, basi tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa kijijini, tutabarikiwa tuingie hapo, tutabarikiwa tutoka hapo, mpaka kapu la kukandia unga litabarikiwa, mpaka mifugo yetu itabarikiwa. Tutakuwa juu tu, hatutakuwa chini. Baraka zitaamuliwa zitu overtake leo. Kwa hiyo basi hutakuta sehemu nyingine yoyote kwenye kitabu ambayo imeandikwa kwamba ukiikubali utakuwa tunu kuliko wengine, isipokuwa ni nini? Sauti. Kwa hiyo asubuhi ya leo kila mmoja wetu akumbuke Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9:17 alipoikubali sauti, magamba ya asili yalifanyaje? Yalidondoka. Na sisi asili aliyekuwa anatuzuia kupokea agano la utajiri adondoke leo kwa damu za Yesu. Jamani, sawa? Tukumbuke pia habari za Petro mtume alipoikataa sauti aliendelea kukaa na njaa yake. Sisi hatutaki kuendelea kukaa na nini? Na njaa. Tukumbuke pia habari za Adam katika bustani ya Eden, alipokataa sauti akajikuta amekuwa mtupu. Kwa hiyo basi leo sisi tunaikubali nini? Sauti, ili tupokee agano la utajiri. Sinaeleweka vizuri hiyo? Heri, hatutaki kutembea uchi barabarani, tunaitaka sauti. Hatutaki kuwa masikini, tunaitaka sauti. Hatutaki aibu na fedheha, tunaipenda sauti. Hebu kila mmoja kwanza kwa lugha yake yeye mwenyewe ashukuru. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, ninakutukuza, ninakubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Asubuhi ya leo tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua kwa kuwa ni wewe unayetufungua mwenyewe kupokea sauti ambayo umetuandalia asubuhi ya leo. Hatutaki kutembea uchi barabarani, hatutaki kushinda na njaa wala kulala na njaa, hatutaki kukosea, hatutaki kulaaniwa, tunataka baraka. Uhimidiwe, usujudiwe, uinuliwe kwa kuwa ni wewe umetutengeneza mwenyewe. Ninakubariki asubuhi ya leo, ninakuhimidi na kusujudia na kupigia makofi na kushangilia kwa kuwa umetutengeneza kwa namna ya ajabu asubuhi ya leo, kwa damu safi nyeupe imekuwa. Sema chanzo halisi kwa sauti kubwa, chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa ni wewe ambaye umetufikisha mahali ambapo sasa tumeikubali sauti, tunaipokea ili tubarikiwe mjini, tubarikiwe vijijini, tubarikiwe tuingiapo, tubarikiwe tutokapo, mpaka kapu la kukandia unga liweze kubarikiwa, mifugo yetu ibarikiwe. Tunakushukuru kwa kuwa hata umeamuru sasa baraka zitufuatilie kila tuendako. Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa kuwa umesema tukipokea sauti tukaitendea kazi tunakuwa tuno. Asubuhi ya leo mbele ya jua, mwezi, nyota, bahari, mito, maziwa, tumekubali kuipokea sauti ya leo kwa damu safi nyeupe. Jambo la tatu, leo tunafuta kabisa au tunaondoa ugonjwa wa nini? Wa kufisha ndani ya moyo. Maana kwenye moyo ndiko zinakotoka nini? Chemi chemi za uzima. Wanisomee Yeremia 17:9.
Imekuwa moyo huwa mdanganyifu kuliko vyote, una ugonjwa wa kufisha, na ni nani awezaye kuujua? Mimi ni chanzo halisi na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda yake ya matendo yake.
Nashukuru. Heri. Kwa hiyo leo tunaondoa ugonjwa wa nini? Wa kufisha ndani ya moyo. Tunataka baki chanzo halisi peke yake. Uko ndani. Kwa nini moyo una ugonjwa wa kufisha? Ufafanuzi uko Marko 7:21. Soma Marko 7:21. Hayo ndio tunayoondoa ndani.
Imekuwa Marko 7:21.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, ujuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Imekuwa heri. Amemalizia kwenye upumbavu, ikimaanisha kwamba wengi hufikiri aliyeumba hayupo, kumbe yupo. Aliyeumba yupo, na huyo ndiye anayetupa leo agano la nini? La utajiri. Kwa maana hiyo basi, kwa kuwa Methali 4:23 inasema tulinde sana nini? Moyo kuliko yote tulindayo. Leo tunaondoa uchafu wote ndani ya moyo ili tupokee mambo mazuri. Si sawa? Naomba ushukuru wewe mwenyewe kwanza kwa lugha yako. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza mno, na kubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Wewe unastahili kuabudiwa, wewe unastahili kutukuzwa, hakuna kama wewe. Tunakubariki, tunakuinua kwa kuwa ndani ya moyo leo tunaondoa ule ugonjwa wa kufisha kabisa, tunaondoa takataka zote zilizowahi kukaa ndani ya moyo. Uhimidiwe, usujudiwe kwa ajili ya upendo wako wa ajabu, hakuna kama wewe. Ninakutukuza, ninakubariki asubuhi ya leo kwa ajili ya nafasi hiyo ya ajabu ambayo umeiachilia katika maisha ya. Tunakushangilia kwa kuwa ni wewe unatuondolea kabisa huo ugonjwa wa kufisha ndani ya moyo. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa kuwa ni wewe ambaye umeamua kutuondolea uchafu wa kila aina ndani ya moyo. Tunakushukuru kwa kuwa ni wewe unatutakasa mwenyewe kwa utukufu wako huo ugonjwa wa kufisha uliokuwa ndani ya moyo mbele ya jua na mwezi na nyota, bahari, mito, maziwa, leo tunauondoa kuanzia sasa hivi kwa damu safi na nyeupe. Kila aina ya uchafu uliokuwa umehifadhiwa ndani ya moyo kwa sababu ya msimamo wa shamba la zamani ndani yetu, leo kwa utukufu wako, kwa nguvu zako, kwa uweza wako, uondoe mwenyewe kwa damu safi nyeupe. Imekuwa. Basi tushukuru kabla tujawapa nafasi waimbaji. Kila mmoja shukuru. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Ninakushukuru asubuhi ya leo. Ninakutukuza na kuhimidi na kusujudia na kuinua. Hakuna kama wewe. Uhimidiwe, usujudiwe kwa ajili ya upendo wako. Niseme nini kama sio kutukuza? Niseme nini kama sio kuinua? Ni wewe ambaye umetutakasa mwenyewe. Ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine. Bila wewe tusingefika hapa, na haya tulikuwa hatuyajui. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa kuwa umetutakasa kwa upendo wako mwenyewe, kwa damu safi. Waimbaji karibuni.
Tunakutukuza chanzo halisi. Vazi la aibu umenifutia, shida nazo umenifutia, vazi la unyonge umenifutia, shida nazo umenifutia, nimekuwa baraka, umeifuta laana, umenipa na uhai, umezifuta mauti, nimekuwa baraka, umenipa na uzima, nimekuwa na uhai.
Njema. Mwambie jirani yako, mimi ni habari njema. Chezea chanzo cha mema na mazuri. Vazi la ufukara umenifutia,
Umenifutia.
shida zote umenifutia,
Umenifutia.
vazi la utasa umenifutia,
Umenifutia.
shida zote umenifutia,
Umenifutia.
nimekuwa baraka, umenifutia laana, nimekuwa na uhai, umezifuta mauti, nimekuwa baraka, nimekuwa baraka, umenipa na uhai, chanzo cha mema na mazuri, umenifanya niwe habari njema. Oh, oh, oh. Habari njema, chanzo halisi ni wewe.
Habari njema.
Oh, oh, oh.
Habari njema.
Tuimbe wote. Umenifanya niwe. Paza sauti yako. Oh, oh, oh. Chanzo halisi ni wewe. Hey. Oh, oh, oh.
Habari njema.
Umenifanya niwe. Oh, oh, oh.
Habari njema.
Chup, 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 chup. Vazi la makosa umenifutia,
Umenifutia.
shida zake umenifutia,
Umenifutia.
vazi la laana umenifutia,
Umenifutia.
mihangaiko yote umenifutia,
Umenifutia.
haraka umeifuta laana, nimekuwa na uhai, umeifuta mauti, nimekuwa baraka, umeifuta laana, nimekuwa na uhai, umenifanya niwe habari njema. Oh, oh, oh.
Habari njema.
Chanzo halisi ni wewe.
Habari njema.
Oh, oh, oh.
Habari njema.
Kama wewe ni habari njema kitambaa chako hivi, habari njema kitambaa hivi, wewe habari njema kitambaa chako hivi hivi, pepea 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 pepea. Shangwe na vigelegele kwa chanzo halisi. Umenifanya niwe
habari njema.
Paza sauti. Oh, oh, oh.
Habari njema.
Chanzo halisi umenifanya
habari njema.
Niwe habari njema. Oh, oh, oh.
Habari njema.
Maisha yako sasa ni
habari njema.
Sogeza mshike. Maisha yako sasa ni habari njema, si ni sawa? Shangwe na vigelegele kwa chanzo cha mema na mazuri. Sijasikia, sijasikia, sijasikia. Maisha yako sasa ni pata sauti, pata sauti, pata sauti. Si umeelewa kama ni habari njema? Nataka upate sauti. Muumba asikie kwamba tumetambua kwamba sisi ni habari njema za ujio wake, sisi ni habari njema za mafanikio yake, sisi ni habari njema za uhai na uzima wake. Shangwe na vigelegele kwa chanzo halisi. Maisha yako ni nini? Maisha yako ni nini?
Halisi ni nini? Baba halisi ni nani? Shangwe na vigelegele, umenifanya niwe
Habari njema.
Oh, oh.
Habari njema.
Umenifanya niwe
Habari njema.
Habari zako chanzo halisi.
Habari njema.
Cheza, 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 cheza. Hey! Hey! Vazi la maradhi umenifutia,
Umenifutia.
shida nazo umenifutia,
Umenifutia.
vazi la kukosa umenifutia,
Umenifutia.
na shida zake umenifutia. Hey!
Umenifutia.
Nimekuwa baraka, umeifuta laana, umenipa na uhai, umenifutia mauti. Nimekuwa baraka, umeifuta laana, umenipa na uhai wako, umenifanya niwe
Habari njema.
Oh, oh, oh.
Habari njema.
Chanzo halisi ni wewe.
Habari njema.
Oh, oh, oh.
Habari njema.
Umenifanya niwe. Oh, oh, oh. Umenifanya niwe.
Habari njema.
Oh, oh, oh.
Habari njema.
Mimi ndio
Habari njema.
chanzo cha mema na mazuri, anahitaji vigelegele na shangwe na nderemo.
Imekuwa heri. Ni kweli kabisa, chanzo halisi ametufanya kuwa habari njema. Huugui tena, umekuwa habari njema. Kwa hiyo lazima tushukuru, ni kweli kabisa. Kila mmoja shukuru chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza kwa kuwa kila mmoja anayetenda kwa haki umemfanya kuwa habari njema, umemfutia magonjwa, umemfutia aibu, umemfutia kila aina ya fedheha. Tunakutukuza, tunakubariki, umetufutia magonjwa, umetufutia madhaifu ya kila aina, umetufutia majeraha ya kila aina. Tunakushukuru asubuhi ya leo, tunakushangilia kwa kuwa sasa tumekuwa habari njema kwa damu safi ya Yesu. Heri heri. Asubuhi nilikuja nikasema sioni mzee. Kwa hiyo tumekuwa nini? Habari njema. Hata tuliokuwa na makunyanzi hatuna tena. Kwa hiyo tumekuwa nini? Habari njema. Ni kweli. Mwimbaji alichoimba ni kweli kabisa. Hata tuliokuwa wadhaifu sasa tuna nguvu kabisa. Tumekuwa nini? Habari njema. Hata tuliokuwa tunadhihakiwa hatudhihakiwi tena. Tuliokuwa tunachekwa hatuchekwi tena. Tumekuwa nini? Habari njema. Sawa? Hata tuliokuwa na maisha ya kubangaiza hatubangaizi tena. Tumekuwa nini? Habari njema. Sawa? Kwa hiyo kwa kweli lazima tushukuru tena hapo. Sawa? Tuliokuwa hatuna hekima sasa tuna hekima. Tumekuwa nini? Habari njema. Naomba kila mmoja shukuru tena kabisa hapo. Naomba kila mmoja apaze sauti aseme, chanzo halisi na kushukuru, umenifanya kuwa nini? Habari njema. Nilikuwa naumwa sasa siumwi. Nilikuwa sioni sasa naona. Nilikuwa sijui sasa najua. Nilikuwa sijui nachoabudu sasa nakufahamu wewe chanzo halisi. Kwa Kwa hiyo tumekuwa nini jamani? Habari njema. Leo asubuhi, na nitairudia ninapofundisha, nimesema breaking news za wiki hii, moyo una uhai sasa, eh? Maana chema ndicho kilichokuwa hakidumu, lakini sasa kinadumu. Kwa hiyo ni habari njema, ni habari njema. Kwa hiyo naomba kila mmoja ashukuru, ashukuru. Bado ulipokuwa umekwama, hutakwama tena. Hata kama ulikuwa na wasiwasi katika maisha yako, naomba usiwe na wasiwasi, hukwami tena. Nasema hukwami tena, hukwami tena. Sawa? Paza sauti tena kabla sijaanza kufundisha. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, ninakutukuza asubuhi ya leo, ninakuinua kwa kuwa tumekuwa habari njema. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, uinuliwe kwa jinsi ulivyo mzuri, matendo yako ya ajabu mno, baraka zako za ajabu, rehema zako za ajabu. Tunakupenda kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo naendelea kututendea. Tumekuwa habari njema, hata wale tuliokuwa tunachekwa hatuchekwi tena, tuliokuwa tunadharauliwa hatudharauliwi tena, tuliokuwa tumetupwa sasa umetukumbatia wewe mwenyewe. Ninakutukuza na kubariki na kupigia makofi na kushangilia chanzo cha mema na mazuri, kwa kuwa sasa tumekuwa habari njema. Yes. Na leo baada ya kupokea agano la utajiri ndio utakuwa habari njema kweli kweli kuanzia sasa. Sawa? Uteka wetu umegeuzwa sasa jamani. Uteka wetu umegeuzwa. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri asubuhi ya leo. Nakushukuru kwa kuwa ni wewe ambaye umetufanya kuwa habari njema. Tunazipokea habari hizi njema. Uhimidiwe, sujudiwe kwa ajili ya mambo makubwa ambayo unazidi kututendea. Tuna furaha ya ajabu asubuhi ya leo, tunakushangilia kwa ajili ya nafasi hii ya ajabu uliotupa leo kwa damu safi nyepesi. Sasa nasimamisha shukurani za kuletea saa ya sauti. Sema chanzo halisi kwa sauti, chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Na kushukuru kwa ajili ya saa ya sauti. Naipokea hiyo saa, unifundishe mwenyewe, unipe mwenyewe hilo agano la utajiri. Niko tayari kulipokea kwa damu safi nyeupe. Imekuwa. Naomba uketi, naomba uketi. Heri kupokea agano la utajiri. Kupokea agano la utajiri. Jamii iliomba nirudie somo la wiki iliyopita. Sasa naenda mbele zaidi. Nitakuwa na kipande kidogo cha kurudia ili uweze kujua tulianzia wapi na uweze kuelewa zaidi. Wiki iliyopita chanzo halisi aligeuza uteka wa ndoa tulizokuwa nazo, na jambo kubwa tulilojifunza kupitia Efeso 5 kuanzia 22 na Efeso 6 kuanzia 1 ni kwamba asili hakuwahi kuruhusu mke amtii mume na mume ampende mkewe na watoto wawatii wazazi wao. Asili hakuwahi kuruhusu. Na matokeo yake baraka ambazo zilikuwa zimekusudiwa zianzie kwenye familia haikuwa hivyo tena. Ikatulazimu watu waanze kutafuta njia zingine mbadala za kutafuta nini? Baraka. Ndio ikabidi sasa wengi wakimbilie kwa waganga kutoa makafara hapa na pale, lakini bado baraka zilizokusudiwa na Muumba hatukupata. Ndio ikawa imekuwa ndoa nini? Ndoani. Baba na yake, mama na yake, watoto wana yake. Lakini leo inabadilika, maana tunapokea kilichokuwa kimekusudiwa. Leo tunapokea kilichokuwa kimekusudiwa. Mifano iliyotolewa mikubwa ni miwili. Mfano wa kwanza uliotolewa ni wa Adam na mkewe katika bustani ya Eden. Ukisoma Mwanzo 2 Kuanzia 7 mpaka 24 unapata kabisa maelezo ya kutosha kwamba Muumba alichokuwa amekusudia kwa mke na mume na watoto wao ni agano la nini? La utajiri. Kabla hawajawepo pale, aliwawekea kila kitu ambacho kinamfaa kila moja kuishi maisha ya Muumba mwenyewe. Pale tuliona aliwapa moyo wake yeye mwenyewe, aliwapa kila aina ya chakula na kila aina ya kinywaji na maisha mazuri. Lakini baada ya kuwa wamemkosea, tunaona wakitupwa nje, wakitembea uchi na wakiwekewa ulinzi wasirudi tena pale pazuri walipokuwa wametolewa. Na hayo ndio maisha ambayo kila moja huko nyuma alijikuta anayo, ila leo tunapopokea agano la utajiri itabadilika kuanzia sasa hivi. Upokee, upokee kwa sababu ni kweli. Maana tunaona hata watoto wao Adamu na Hawa wakianza kupigana na kuuana, wewe watoto wako hawatapigana tena, maana leo wanabadilishwa. Mfano wa pili uliotolewa ni wa Ibrahimu na Sara. Katika kitabu cha Mwanzo 13 tunaona kabisa kuanzia mstari wa 14 mpaka 17, Ibrahimu akipewa agano la utajiri akiwa na mkewe na uzao wake, ikionyesha wazi kwamba baraka ilikuwa lazima zianzie kwenye nini? Familia. Baada ya makosa haikuwa hivyo tena kama nilivyotangulia kusema, ila ninashukuru leo badiliko litatokea. Pokea kwa nguvu, kwa sababu ni kweli, wala sikushawishi, ndivyo ilivyo. Kuna mambo nataka kwanza uyafahamu ili unapopokea hili agano ujue tulikotoka, ujue tulipo, na ujue sasa Muumba amekuja na ametuletea nini. Ni kanuni zipi atataka sasa tuishi nazo baada ya kuwa ametukabidhi agano la nini? La utajiri. Lakini kwanza nikueleze kilichokuwa kimekusudiwa na kulitokea nini. Heri, unanisikiliza kwa makini. Kila moja, ingawa katika Wakorinto wa pili 7:1 na Wathesalonike wa kwanza 5:23 kitabu kinasema kila moja alizaliwa akiwa ni nafsi, akiwa ni roho, akiwa ni roho na akiwa ni mwili. Lakini kilichokuwa kimekusudiwa, wewe uzaliwe ukiwa ni uhalisia wa moyo. Hapo naomba niparudie kwa nyie mlioko ndani na wanaonisikiliza wakiwa wapi? Nje. Kila moja, hata kama kitabu kimesema kila moja alizaliwa akiwa nafsi, roho na nini? Na mwili. Maana yake ulizaliwa ukiwa unaugua, ukiwa mchafu, ukiwa adui na nani? Na Muumba. Ndio maana yake. Maana katika Warumi 8:23 kitabu kinasema sote tulikuwa malimbuko ya nini? Ya roho. Kuugua tu na malimbuko ya nafsi, uchafu tu. Na kitabu cha Warumi 8:4 mpaka 7 kinasema mwili ni uadui na nani? Na Muumba. Kwa hiyo ina maana tulizaliwa tukiwa wachafu, tulizaliwa tukiwa tunaugua, tulizaliwa tukiwa adui na nani? Leo ndio kinachoondolewa hicho leo, ili hilo agano la utajiri lipate mahali pa kukaa. Naomba niseme leo, na hata wiki iliyopita nilisema hilo, ila leo utaelewa zaidi kwamba roho, nafsi na mwili sio kusudi, bali ni machipukizi yaliyovamia. Naeleweka hivyo? Roho, nafsi na mwili tulivyozaliwa navyo haikuwa nini? Kusudi. Hivyo tuliingiziwa na mteka nyara, na hayo ndio yanayoondolewa na Muumba leo, ili turudi mahali palipo kusudiwa. Kwa nini tulikusudiwa tuwe uhalisia wa moyo? Ili tutimize Zaburi ya 98 ambayo inasema milima na mabonde, miti, mimea, bahari, mito na maziwa, na vyote vilivyomo, vyote vimsifu nani? Chanzo halisi. Kwa hiyo tulikusudiwa kuwa uhalisia Wa moyo, ili tuwe na kazi moja tu ya kumwabudu nani? Chanzo halisi. Kwa hiyo basi tunaporejeshwa tulipokusudiwa, sasa tutamwabudu na tutapewa vitu vizuri kabisa tulivyokuwa tumekusudiwa. Heri nafsi, roho na mwili vilituondoa kwenye kusudi. Ndio maana Yeremia inasema yafuatayo. Hebu naomba tusomee Yeremia 50:19 mpaka 20 wasikie. Yeremia 50:19 mpaka 20 nisomee wasikie kwamba baada ya kuwa tumetekwa na mteka nyara, tuliondolewa kwenye nafasi, ila leo unarejeshwa.
Imekuwa nami nitamleta kanisa tena malishoni kwake, naye atalisha juu ya Karmel na Bashani, na moyo wake utashiba juu ya milima ya Efraim na katika Gileadi. Katika lango hilo na wakati huo, asema chanzo halisi, uovu ndani ya kanisa utatafutwa, wala uovu hapana, na dhambi ya Yuda zitatafutwa, wala hazitaonekana, maana nitawasamehe wale niwaachao kwa mabaki.
Imekuwa heri wale tulioachwa tumesamehewa bure leo. Na kusamehewa bure manake hayo machipukizi yaliyokuwa yanatuzinga tunakuwa adui na Muumba, leo anayaondoa yeye mwenyewe. Ndio maana mahali tulipoanzia ni sisi kukubali sauti, na pia leo tumekubali ya kwamba ugonjwa wa kufisha uondolewe wapi? Ndani ya moyo, ili tuweze kupokea agano la utajiri. Kwa hiyo basi haya machipukizi ya roho, nafsi, mwili, asili, mauti na kifo, anafanyaje? Anayaondoa. Anafanyaje jamani? Anayaondoa. Ni hivi jamani, Daniel 7:21 iliandika kwamba wenye haki majira zote tulifanyaje? Tulishindwa. Kwa nini tulishindwa? Kwa sababu tuliondolewa wapi? Mahali petu, tukawa adui na nani? Na chanzo halisi. Leo kwa kuwa tunapatanishwa naye, hatushindwi tena, hatushindwi tena. Kule mbele nitakuonyesha kwa nini hutashindwa tena, na kule mbele nitakuonyesha kwa nini yote yaliyokusudiwa unayapokea. Maana sitatamka tu bila kukuonyesha inatokeaje. Kule mbele nitakuonyesha itatokeaje. Heri mwambie jirani yako, bwana, mimi nakubali kupokea agano la utajiri. Ngoja nikwambie ilivyokuwa. Ngoja nikwambie ilivyokuwa. Heri unaona wewe ulikuwa roho, nafsi na nini? Na mwili. Maana kulikuwa umegawanyika mara ngapi? Mara tatu. Kitu ambacho mvamizi aliruhusu kionekane ni huo muonekano wako ambao majira saba uliitwa mwili. Sawa? Uliitwa mwili. Sasa nakuuliza, roho na nafsi vilikuwa wapi? Maana tunachokiona ilikuwa nini? Mwili. Roho na nafsi vilikuwa wapi? Vilikuwa hapo hapo karibu, ila kwa macho. Nasema hivi, ulikuwa umegawanyika mara ngapi? Mara tatu. Ila roho na nafsi vilikuwa kwa macho havionekani, lakini viko hapo hapo. Kwa hiyo basi, mwenye maarifa akija akasogeza pembeni nafsi yako, vitu vinaenda viendi, halafu tunabaki tunakuona wewe huna kitu. Ndio maana ndoa ilikuwa ndoano. Hebu nisikilize, umeoa unaitwa mwili, umeolewa unaitwa mwili, ila una nini? Una nafsi, una roho. Na huyu mliooana pia na nini? Ana nafsi, ana roho, ila havionekani. Zawadi mmepewa, sawa, zinaonekana, lakini na zenyewe zina nini? Zina nafsi, zina roho. Hivyo akitokea mwenye maarifa akazibeba, nyie mnaona mnazo, kumbe hamna. Ndio ilikuwa shida ya huko tulikotoka, kugawanyika mara ngapi? Mara tatu. Leo anatuondolea hiyo. Shida yake ni nini? Ulikuwa unapokea mshahara, kumbe kuna mwingine amepokea, ila kwa macho Haonekani. Unakula, kumbe kuna mwingine anakula. Tunakuona umekonda, kumbe kuna mwingine ndiye anakula. Ndio ilikuwa shida ya huko tulikotoka, ndio maana ametugeuzia nini? Uteka. Na aliyekuwa anayaweza ni nani? Ni yeye mwenyewe Muumba. Naeleweka? Anakuja mtu pale nyumbani kwako, kwa kuwa mmegawanyika mara ngapi? Mara tatu. Akiondoka anaondoka na familia yako, hata kama unawaona hapo. Na kweli hamuelewani, kwa kuwa amefanyaje? Ameondoka nao. Mnabaki mnagombana tu na hamjui sababu ya kugombana. Mali mlikuwa nazo hamjui zimeenda wapi, mnaanza kufilisika kwa kuwa tu kuna mmoja kaondoka na roho na nafsi ya hiyo familia. Hivi hayo maisha yaendelee? Hayawezi kuendelea, maana chanzo halisi amekataa. Si mnanielewa sasa? Kwa hiyo shida ya huko tulikotoka nyuma ilikuwa ni hiyo, kwamba kwa sababu ya kugawanyika mara ngapi? Mara tatu. Aliyekuwa tu anaonekana ni nini? Ni mwili, ila roho na nafsi iko hapo haionekani. Wakivibeba wamebeba na kila kinachoonekana. Umeelewa? Kuna ambaye alikuwa anapokea mshahara badala yako, kuna ambaye alikuwa anazaa badala yako, kuna ambaye alikuwa na raha badala yako, kuna ambaye alikuwa anapendeza badala yako. Sasa hiyo imefutwa na chanzo halisi. Kwa hiyo chanzo halisi ametufutia nini? Uteka. Heri. Kitabu kinasema mwanaume atamwacha baba na mama na mwanamke atamwacha baba na mama, wataungana wawe mwili mmoja. Roho iko wapi? Nafsi iko wapi? Iko hapo, lakini iko pembeni tu. Ni sawa. Na mbaya zaidi, Efeso 1:3 inasema atukuzwe Mungu aliyetubariki baraka zote za wapi? Za rohoni. Kwa hiyo baraka zilikuwa wapi? Sasa mwenye macho ya rohoni akija kabeba, nyie ambayo ni mwili mmoja mnabaki na nini hapa? Nyie si mwili? Na baraka ziko wapi? Rohoni. Amebeba sasa. Haya, tafuta fedha hamna. Tafuta mtaji hamna. Kwa hiyo leo chanzo halisi anatuondolea machipukizi hayo. Mnanisikia? Mimi nazungumza kitu nachofahamu, kwa sababu kama ni kuokoka nimekuwa namba moja, kama ni kusoma nilisoma, kama ni cheo nilikuwa nacho, lakini kwa sababu ya kugawanyika mara ngapi walivichukua, ndio vimerudi saa hizi, kwa sababu tunakuwa nini? Uhalisia wa moyo, kama alivyokusudia nani? Muumba. Machipukizi amefanyaje? Ameyaondoa ili tupokee agano la nini? La utajiri. Jamani, mnaelewa? Lakini ulikuwa unaambiwa kaa rohoni, kaa rohoni, hujawahi kuweza kukaa rohoni, hujawahi kuweza. Heri nasema hivi, sikosoi chochote, ila ni majira imefika ya chanzo halisi aliyeandika katika Wakorinto wa kwanza 15:25 kwamba sharti amiliki yeye, sharti aabudiwe yeye, sharti asujudiwe yeye. Tusomee Yohana 4:23, ila anzia 20 ambayo inasema tulikuwa tunaabudu tusichokijua.
Imekuwa baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akawaambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala Yerusalemu.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa ukombozi watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika moyo na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Heri ametutafuta na ametupata ili tumwabudu bila kilio na maombolezo tukiwa nazo. Maana huko nyuma tulikuwa hatuna. Kwa nini? Unaweka hapo unakuta kuna ambaye amechomoa, ila kwa macho hujamuona. Sasa hiyo hataki tena tulie wala tuomboleze. Sasa utaniuliza imeandikwa wapi hiyo? Wasomee Zakaria 14:9. Unajua hamna ambacho hakijaandikwa eh? Ila tu tulikuwa tujui tutafikaje hapo.
Imekuwa Zakaria 14:9 anasema, naye chanzo halisi atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Lango hilo chanzo halisi atakuwa mmoja na jina lake moja.
Umeona? Heri kwa baba ni huyo huyo chanzo halisi, kwa mama ni huyo huyo chanzo halisi, kwa watoto ni huyo huyo chanzo halisi. Ukienda dukani kwao ni huyo huyo, ukienda shambani kwao ni huyo huyo, ukienda kwenye maboti yao ya kuvua ni huyo huyo, ukienda kazini kwake ni huyo huyo. Baraka lazima leo tuzipate. Zinaonekana kwa nini? Kwa macho. Maana ametuvua ile hali ya vitu kukaa rohoni ambapo hapaonekani. Heri tumekuwa uhalisia wa nini? Tumekuwa uhalisia wa moyo kama alivyokuwa amekusudia. Ndipo sasa kanuni ya kulinda moyo ifanyeje? Naam, isimame. Na ndio hiyo nataka kukwambia. Alisema wasomee Methali 4:23. Kanuni ya kulinda moyo ndio nataka kukwambia sasa kwamba utajilindaje sasa kupokea nini? Agano la utajiri. Yaani hizo fedha zako sasa unazilindaje ziongezeke ziwe nyingi uwe tajiri? Sio kwa kwenda kwa mganga au kuagua. Usikilize sasa hapo.
Imekuwa Mithali 23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Nashukuru. Kwa hiyo sasa hivi una cha kulinda sasa. Maana umekuwa nini? Uhalisia wa moyo. Umevuliwa kabisa nafsi, mwili na roho. Huko nyuma hatungelindaje? Ilikuwa lazima ukasirike, ilikuwa lazima uchukie, kwa sababu uliyemuoa anapacha na wewe aliyekuoa anapacha, ila kwa macho haonekani. Kwa hiyo mnatukanana, kumbe sio nyinyi. Anayesababisha mtukanane yuko wapi? Hapo pembeni, lakini kwa macho hamumuoni. Chanzo halisi ameondoa hiyo. Mnanisikia lakini? Chanzo halisi amefanyaje? Ameondoa hiyo. Kwa hiyo basi tulivyovuliwa nafsi, roho na mwili, sasa tunaweza kufanya yafuatayo tukiwa kwenye agano la nini? La utajiri. La kwanza kabisa, sasa tutaishi maisha ya toba na shukurani. Hilo ni la kwanza. Tunaishi nini? Maisha ya toba na shukurani. Lakini huko nyuma ilikuwa haiwezekani kuishi maisha ya toba na shukurani. Kuna faida gani? Faida ya kwanza, kila lango una kibali wewe. Milango yako kila wakati iko wazi. Kila bidhaa unayopeleka sokoni inanunuliwa, maana milango iko wazi. Kila kazi unayofanya ina thamani, maana milango yako iko wazi. Wateja wakija dukani kwako wanasubiri mpaka saa utakayokuja kufungua, maana milango yako iko wazi. Unaishi maisha gani? Ya toba na shukrani. Hukasirishwi na kitu Chochote, hununi kwa kitu chochote, huchukizwi na kitu chochote, huchokozeki kwa kitu chochote. Unaishi maisha gani? Ya toba na shukurani. Kwa kuwa wewe ni uhalisia wa nini? Waimbaji wameimba, linda moyo wako usifanye, usiudhike. Hayo maisha sasa yanawezekana. Hilo ni jambo la kwanza, milango iko wazi. Zaburi ngapi hiyo? 104. Lakini pia kila biashara unayoanza inaongezeka, haifilisiki. Maana unaishi maisha ya nini? Ya toba na shukurani. Yaani Bwana Yesu alikuwa na samaki wangapi? Wawili, na vipande vya mikate mitano. Aliposhukuru, maelfu na maelfu walikula wakasaza kwa kuwa wameshukuru. Na wewe kuanzia sasa hivi, nasema kuanzia sasa hivi, vinaongezeka, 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 vinaongezeka. Yohana 6:11. Yohana 6:11. Yaani hakuna tena atakayesema mshahara hautoshi. Yaani utapewa mshahara mdogo lakini utatosha kwa kuwa unaishi maisha nini? Ya toba na shukurani. Zile simu za mizimu hakuna tena. Muitike Bwana. Kuna anayeelewa nachoongea hapa? Yaani hata kama una mtaji kidogo utafanyaje? Utaongezeka. Ndio nimeshaanza kanuni za agano la nini? La utajiri. Hapa tayari nimeshakuja kwenye agano la nini? La utajiri. Nimeanza na maisha ya nini? Ya toba na shukurani. Namba moja nikasema milango iko wazi kwa kila unachofanya. Halafu kila unachofanya kinafanyaje? Kinaongezeka. Namba tatu, mauti kwako haipo. Kilichokuwa kinafilisi biashara hakipo. Kilichokuwa kinaleta ajali hakipo. Kilichokuwa kinaangusha magari yako hakipo. Sawa? Yohana 11:40 na ngapi? Na 4. Wasomee wasikie Bwana. Naenda haraka kwa sababu hizi kanuni nataka mzielewe. Jamani, mnanisikia nachoongea? Nimeshaanza agano la nini? La utajiri. Mauti kwako haipo. Lazaro alifufuka kwa sababu ya nini? Ya kushukuru.
Imekuwa Yohana 11:44. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Kabla ya hapo Yesu alifanyaje? Alishukuru. Alifanyaje? Alishukuru. Na wewe kuanzia leo utaishi maisha ya nini? Ya shukurani. La nne, kwa wewe unaishi maisha ya shukurani, huna kongwa shingoni tena. Nasema hakuna mapatilizi tena ya ukoo, ya kabila, ya lugha, ya jamaa, ya elimu. Huna tena mapatilizi yanayokufuatilia na kukuwekea nini? Kongwa la chuma. Unaishi nini? Hey, unaishi nini? Toba na shukurani. Jamani, mko na mimi? Hutafuatiliwa na mabaya tena. Hutafuatiliwa na mizimu tena. Hutafuatiliwa na wabaya tena. Hutafuatiliwa na magonjwa tena. Nasema hivi, hata kama kulikuwa na ugonjwa kwenye ukoo wenu, leo kamba imekatika, huo ugonjwa hakufuatilii tena. Sikufurahishi. Ndivyo ilivyo. Kumbukumbu 28, 47, 48. Jamani, sawa? La tano, umejaa burudiko. Umejaa nini? Burudiko. Matendo 3:19. Tubuni basi ili nyakati zenu za kuburudishwa zirejee. Jamani, mpo? Mnanisikia sawa sawa? Umejaa nini? Burudiko. Huna chuki, huna huzuni, Huinami, hujanuna. Kwanza mnavyonuna mnaharibu sura zenu. Sijui kwa nini mnapenda penda kununa. Mnalima matuta ya viazi kwenye sura zenu. Baada ya kwenda kulima shambani, nyie mnayalima hapa. Umejaa nini? Nataka nisikie sauti. Umejaa nini? Burudiko. Kwa sababu ya maisha nini? Ya toba na shukrani. Hebu mwambie mwenzako kama na ndita, kama na matuta ya viazi hapo. Mwambie bwana, kitu gani kinasababisha kuwa hivyo bwana? Mwambie matuta ya viazi tunaenda kulima huko shambani, acha kulima hapo. Heri! Jambo la sita, Muumba na kuangalia wewe tu. Jicho lake linafanyaje? Linakuangalia wewe tu. Kuangalia nani anakukaribia kupiga kwenzi, anatandikwa kabla hajakukaribia. Sawa? Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 nasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutubu na kuacha mambo yao, jicho langu litakuwa linawatazama hao. Nitaponya nchi yao, nitasikia shukurani zao. Sasa huko nyuma tulikuwa tunashindwa kwa sababu tumejaa roho, nafsi, mwili, ni uadui tu, ni uchafu tu, ni kuugua tu, tulikuwa hatuwezi. Ila sasa hivi tumebaki ni uhalisia wa nini? Wa moyo. Tunaweza hiyo. Jamani, sawa? Mnapokea? Yaani hivi kuna ambaye hataki kuangaliwa kila wakati na muumba wake kweli? Unajua nyie nendeni muangalie pale nyumbani ambaye amezaa baby. Kila dakika naenda kuangalia kama mbu ameenda kumuuma. Si kweli? Sasa ndivyo atakavyokufanyia chanzo halisi, kila wakati anaenda kuangalia. Hapo bado nazungumza maisha ya toba na nini? Na shukurani. Bado naongea hiyo. Ni maisha ya baraka mno. Ni maisha ya raha mno. Nyie mnaopenda kununa nuna, acheni. Mnaopenda kuchukia, acheni. Hakuna sababu yoyote ya kununa nuna na kuchukia. Heri. Sasa naomba nifafanue. Maana kuna toba ya mwana na kuna toba ya hiari ya moyo, utakaso na haki. Mimi siongelei toba ya mwana hapa, maana toba ya mwana tulifanya lakini hatukufaulu. Mimi nachosema hapa ni toba ya hiari ya moyo, utakaso na haki. Toba ya mwana ni kile kilichoandikwa kwenye Nehemia 2 kianzia 1. Nehemia alikuwa anapenda sana toba, lakini ilikuwa toba ya nini? Ya mwana. Wakati ameona Yerusalemu ukuta wake umebomoka, aliinua toba ya nini? Ya mwana, na yeye akabomoka. Hata ukisoma Daniel 9, Daniel naye pia alikuwa anapenda toba ya nini? Ya mwana. Hata Yesu alifanya toba ya mwana akiwa wapi? Msalabani. Ikabidi abebe dhambi za wengine. Yaani toba ya mwana ni wewe kufa kwa niaba ya wengine. Sijafundisha hiyo. Chanzo halisi hajaja na hiyo. Ni hivi, toba nayozungumza hapa ya hiari ya moyo, utakaso na haki. Nikiona mwingine ninatakiwa kumkosoa, badala ya kumkosoa au badala ya kusema Mungu nisamehe mimi, sisemi hivyo. Nikisema Mungu nisamehe mimi, hiyo ni nini? Toba ya mwana. Maana yake nife kwa niaba yake. Mimi siko tayari kufa kwa ajili ya mwingine. Sijui wewe. Sijui wewe. Kama unataka kufa kwa ajili ya wengine, njoo nikuombee uhai. Lakini chanzo halisi amekuja na toba ya hiari ya moyo, utakaso na haki. Maana yake anatubu yeye mwenyewe.
Kufuta kila mahali palipokuwa pameparuza, anasawazisha mahali palipokuwa pameparuza, anapaweka level. Kwa hiyo badala ya kusema Mungu nisamehe mimi, unasema hivi, chanzo halisi nainua. Unasemaje? Nainua toba ya hiari ya moyo, utakaso na haki. Maanake kasimama yeye pale. Wa kumpiga kipande hayupo, wa kumpiga kipapai hayupo, wa kumpiga pawa hayupo. Maana alikuwepo kabla ya ushirikina, kabla ya uchawi, kabla ya roho, kabla ya nafsi, kabla ya mwili, kabla ya asili. Sawa? Kwa hiyo usisimamishe toba ya mwana. Ya nani? Ya hiari ya moyo, utakaso na haki. Ndio nilichokuwa nasema. Kwa hiyo basi, naposema tuishi maisha ya toba na shukrani, sio toba ya mwana. Ni toba ya chanzo halisi mwenyewe. Hiyo haiferi. Hiyo haitakuletea huzuni. Hiyo haitakuletea maombolezo. Hiyo haitasababisha uiname moyo. Mpaka hapo mnanielewa? Heri. Nikisema hivyo sio kwamba nakosoa, maana hata mimi nilikuwa huko huko. Sawa? Na hata wanaoniangalia kuna wengine niliwafundisha wakati huo, ila saizi nafundisha toba ya hiari ya moyo, toba ya utakaso, toba ya haki. Na badala ya kuomba na shukuru. Badala ya kuomba na shukuru, kwa kuwa najua chanzo halisi yuko ndani ya moyo wangu, ananisikia, niko naye hapa. Wewe je? Wewe je? Wewe je? Kwa hiyo basi, kwenye agano la utajiri, pointi ya kwanza umeisikia? Kuishi nini? Toba na shukurani. Hapo pote nilikuwa bado nafafanua hiyo. Pointi ya pili, kusamehe bure. Kusamehe bure kwa ajili yako mwenyewe. Maana tayari unaelewa muumba anakaa wapi? Ndani ya moyo wako. Huishi wewe tena. Hebu nisomee Isaya 43:25.
Imekuwa mimi, naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Sawa. Kwa hiyo basi lazima ujue anayeishi na kuonekana kwa sura yako sasa hivi ni nani? Muumba mwenyewe. Kwa hiyo unamsamehe yeyote kwa ajili yako wewe mwenyewe. Ngoja niwaambieni, kuna mwingine akikukosea hata hajui kama amekukosea. Kwa hiyo umembeba kwenye moyo bila sababu yoyote, unaumia mwenyewe kwa sababu ya level ya ufahamu wake, hajui kama amekukosea. Ila kwa kuwa wewe una ufahamu mwingi, wewe ndio unayejua amekosea, yeye hajui. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni nini? Samehe bure kwa ajili yako mwenyewe, uendelee kuishi na maisha ya kuburudika. Jamani, mnanisikia? Acheni kubeba watu kwenye moyo kama viroba. Mnakuwa na kilo nyingi bila sababu yoyote. Sawa? Tunazungumza agano la nini? La utajiri na kanuni zake. Na sasa hivi tunaziweza kwa kuwa chanzo halisi ametufanya kuwa uhalisia wa moyo. Kwa hiyo tunaweza hizo kanuni zinazotupa agano la nini? La utajiri, badala ya ndoa ndoano. Heri Umemshikilia mke wako au mume wako au watoto wako mpaka huwezi kupanda ngazi za kwenda ofisini kwako. Acha. Acheni. Jamani, sawa? Samehe bure kwa ajili yako mwenyewe ili usiunguze biashara yako au shamba lako. Heri niwaambieni kitu. Nyie akina mama mnaopika ugali na chai, mara nyingi waume zenu au vichwa wenu hamwapi chai, mnawapa wale mliowashikilia ndani ya moyo. Kadri unavyokuwa na wabaya wengi uliowashikilia, ndio umewakoroga kwenye ugali wako na uji wako. Unampa unayempa nyumbani kwako. Kwa hiyo unakuta nyumbani kwako wanaugua sana, Kwa kuwa kwenye uji umewapa wale unaowachukia uliowashikilia kwenye moyo. Wewe unasemaje? Uko tayari kuchafua familia yako hivyo? Sasa mtasamehe bure kwa ajili yenu wenyewe. Kama umekaa na kanisa wako, mwambie bwana, huyu unanipa ugali bwana, sio wale watu uliowashikilia. Mwambie huyu unanipa chai, sio wale watu unanikorogea wale watu. Heri! Na watoto kama mmekaa na wazazi wenu, wazee, mama uzuri unanipa wale watu waliokuuzi ofisini bwana, nipe ugali wa kwako. Na akina mama tunaonyonyesha watoto, usiwanyonyeshe uliowashikilia. Maana mwanao ananyonya, wewe unaona baadaye anakuwa na tabia ya ajabu kwa sababu amenyonya nini? Wale ulioshikilia ndani ya moyo. Kwa sababu moyo ndio chemchemi ya nini? Ya uzima. Mnasemaje leo? Badiliko limeingia ndani ya moyo. Kwa hiyo point number 2, tusamehe bure kwa ajili yetu wenyewe. Usimhifadhi yeyote ndani ya moyo wako. Halafu anakufanya uzeeke bure bila sababu. Si sawa? Jambo la tatu, kila unachofanya ukisimamishe kwa damu safi nyeupe. Ukianza biashara asubuhi dukani, hilo lango ufanyeje? Ulisimamishe kwa damu safi nyeupe. Sawa? Ukianza safari, sawa? Hiyo safari unafanyaje? Unaisimamisha kwa damu safi nyeupe. Hata ukianza mazungumzo na watoto wako, uyasimamishe kwa nini? Hapo ndipo sasa mliokubaliana mazuri yanafanyaje? Yanasimama. Kwa sababu naomba niwaambie hivi, hiyo biashara unayofanya, hiyo sekta unayofanya, kabla hujaanza wewe, kuna walioanza. Wanaitwaje? Watangulizi wabaya. Nao kitabu kinasema ni akina nani? Wezi na wanyang'anyi. Walisimamisha maagano mabaya kwamba asitokee mwingine mzuri kuingia kwenye hiyo sekta. Kwa ndio maana unajikuta kila siku unapata nini? Hasara. Kwa kuwa unafanya biashara bila kuisimamisha kwa uhai wa nani? Wa Muumba mwenyewe. Naeleweka? Usilime tu kwa kuwa una nguvu za kulima. Kuna Msukuma hapa au nina uzao halisi peke yake? Maana Msukuma kama analima lazima aimbe. Unajua anaimba nini wewe? Kamuulize kama unamjua Msukuma, atakwambia huwa anaimba nini. Heri. Kwa hiyo na wewe unapolima ufanyeje? Usimamishe kwanza. Kwa nini? Kwa damu safi nyeupe. Unapofanya kazi ofisini uanze kwa damu safi nyeupe, kufuta wabaya wote waliowanga usiku kucha waharibu.
Biashara hapo lazima iende mbele. Lazima uongezeke, lazima ufaidike, lazima uwe tajiri. Ndani ya mwaka mmoja tutashangaa umeshabadilika. Ulikuwa unatembelea baskeli, pikipiki hiyo, ulikuwa unatembea pikipiki, umeshanunua gari. Ulikuwa unatembea na ST, hey, umeshanunua Land Cruiser, kwa sababu biashara inaenda mbele. Maana kila kitu unachofanya unakifanya kwa damu safi nyeupe. Uhai wa nani? Wa Muumba mwenyewe. Jamani, mnanisikia sawa sawa? Na naomba nikueleze, wewe hapo una mamlaka ya kubadilisha maji kwa nini? Damu safi nyeupe. Yawe ya bomba sawa, yawe ya mtoni sawa, yawe ya kununua dukani sawa, haijalishi. Sasa nyie mnaona kama ni kitu cha kawaida hicho, sio kitu cha kawaida. Hakuna mahali ambapo hapakufanyiwa maagano mabaya. Sasa lazima muyaondoe ili tufurahie sasa amani aliyokuja nayo nani? Chanzo halisi. Kuna naye nisikiliza vizuri leo? Nazungumza kanuni za kufurahia agano la utajiri ambalo tumefanyaje? Tumelipokea sasa. Haturuhusiwi tena kufilisika. Nasema haturuhusiwi tena kushuka chini. Hiyo ilikuwa la tatu. La nne, swala la nne, lazima uwe mnyenyekevu. Jamani, wakorofi wote leo basi. Ngumi mkononi. Mbona mjibu? Ngumi mkononi. Isitokee tena. Lazima tuwe wanyenyekevu. Maana mnyenyekevu huambiwa habari njema. Na waimbaji leo wametuimbia kwamba Muumba ametufanya kuwa nini? Habari njema. Sasa kitabu kinasema katika Isaya 57:15 kwamba yeye huketi mahali pa juu palipoinuka, lakini pia ndani ya moyo uliotubu na kufanyaje? Na kunyenyekea. Na pia amesema, kuna mstari nimeshausema pale katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 kwamba wote mlioitwa kwa jina lake, ikiwa tutatubu na kufanyaje? Na kujinyenyekesha, basi atahakikisha kila wakati anakuangalia wewe tu, au ni nani anakusogelea kukusumbua, amkate mitama hapo hapo kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo ili tupokee habari njema kila jioni kutoka dukani, kutoka kwenye daladala, Maana sasa zikisha kuwa daladala 10 utaziendesha mwenyewe? Si lazima uajiri madereva ili wakuletea habari njema. Uwe nani? Mnyenyekevu. Ukishakuwa na chain supermarket utauza mwenyewe sasa? Lazima uajiri wanaokuuzia, si ndio? Ili wakuletee habari njema lazima uwe mnyenyekevu. Mnasemaje? Hey, mnasemaje? Mnapokea? Msiwe wakorofi, msiwe waguruguru. Heri. Hebu niambie bwana, umeguswa na nini? Heri, heri, heri. Kuna waliokuwa wanampiga makwenzi nadhani. Sasa amefurahi kwamba hawatampiga makwenzi tena. Ubarikiwe bwana. Heri, heri, heri. Jamani, tunabadilika leo. Yaani nakuhakikishia kama wewe ni mnyenyekevu, kila asubuhi, kila mchana, kila jioni utapokea nini? Habari njema. Sasa basi, hivi haya ili yawezekane tunafanyaje? Kwa sababu haya ninayofundisha hata kama yako kwenye kitabu yalikuwa hayafundishwi. Si kweli? Jamani, si kweli? Maisha haya kwenye kitabu yapo, lakini yalikuwa hayafundishwi.
Kwenye dini huko hatukufundishwa, kwenye madhehebu hatukufundishwa. Sasa tukubali leo kutoka kwenye shamba la zamani. Namalizia mahali nilipoanzia. Hata wanaonisikiliza huko kwenye runinga, mistari nimewasomea ili wajue imefanyaje, imeandikwa, lakini ilikuwa haifundishwi. Sasa basi tukubali kutoka kwenye kanuni za shamba la zamani. Maana kanuni za shamba la zamani hazikubali utajirisho, zinataka nini? Madhabahu. Madhabahu ina laana na baraka, na kinachoshika hatamu ni nini? Ni laana. Sisi tunataka baraka saizi hapa. Maana vitu vyote vimerudi kwa nani? Kwa chanzo halisi. Tukubali. Tukubali. Tukubali kwamba shamba sasa ni la nani? Ni la chanzo halisi. Baraka sasa ni za nani? Ni za chanzo halisi. Tukubali. Sauti sasa ni ya nani? Ni ya chanzo halisi. Tukubali. Shamba halisi. Tutoke kwenye shamba la zamani tulozoea. Heri mimi nilikuwa kwenye shamba la zamani nikatoka, na wewe toka. Mwenyewe mwenye shamba kaja, amekuja na utajirisho. Mathayo 21:41, Yesu aliwauliza Wayahudi, enyi Wayahudi, nyie mnaoua wote waliotumwa kwenu kusema kweli, hivi mwenye shamba akija atawafanyaje? Wakajichomeka wenyewe wakasema, akija atatuangamiza vibaya. Baadaye wakagundua wamejimaliza. Kwa hiyo basi, tafadhali sana, achana na kanuni za shamba la zamani, pokea shamba halisi. Shamba halisi limeletwa na sauti, na umesikia kila anayepokea sauti akaitii, akaitendea kazi, anabarikiwa mjini, anabarikiwa shambani, anabarikiwa kila anakoenda na anakotoka, kila kitu chake kinabarikiwa. Kwani kuna anayetaka laana hapa? Hayupo. Kwa hiyo tukubali sauti, tukatae torati. Ni kweli Yesu alisema hakuja kutangua torati, ila nimesema hata asubuhi majira yake ilikuwa lazima aseme hivyo, maana yeye alikuja siku ya tano na mbele yake kulikuwa bado na siku ya sita na ya ngapi na ya saba. Ndivyo tunavyosoma katika Mwanzo moja yote. Sasa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba imeshaisha. Sasa tuna majira moja halisi ya chanzo halisi yeye mwenyewe. Karibu kwenye shamba halisi. Jamani, sawa? Uko tayari kupokea agano la utajiri? Uko tayari kuishi hayo maisha uliyoambiwa? Simama tushukuru. Ugomvi umeisha nyumbani, maana tumekubali kuwa uhalisia wa moyo. Naomba kila mmoja ashukuru. Waimbaji watuimbie wimbo wa kupokea ujumbe huu, huku tukiwa tunatoa matunda ya shukrani kwa ajili ya hicho tulichopokea.
Toba halisi, toba ya hiari ya moyo, hiyo ndiyo inayompa chanzo halisi nafasi.
Bila kujihurumia, bila kujihesabia haki, hapo ndipo chanzo napopata nafasi ya kuketi ndani yangu. Chanzo halisi umeketi kwenye moyo, chanzo halisi umeketi kwenye moyo, chanzo halisi umeketi kwenye moyo, kwenye moyo ndani yangu. Chanzo halisi,
Chanzo halisi umeketi kwenye moyo, chanzo halisi umeketi kwenye moyo, chanzo halisi umeketi kwenye moyo, kwenye moyo ndani yangu.
chanzo halisi,
Chanzo halisi umeketi kwenye moyo, chanzo halisi umeketi kwenye moyo, chanzo halisi umeketi kwenye moyo, kwenye moyo ndani yangu.
chanzo halisi umeketi kwenye moyo, chanzo halisi umeketi kwenye moyo, chanzo halisi umeketi kwenye moyo, kwenye moyo ndani yangu. Chanzo halisi,
Chanzo halisi umeketi kwenye moyo, chanzo halisi umeketi kwenye moyo, chanzo halisi umeketi kwenye moyo, kwenye moyo ndani yangu.
chanzo halisi.
Chanzo halisi umeketi kwenye moyo, chanzo halisi umeketi kwenye moyo, chanzo halisi umeketi kwenye moyo, kwenye moyo ndani yangu.
Makofi na vigelegele kwa chanzo halisi. Nimepokea sauti yako, nimekubali uishi moyo. Chanzo halisi umeketi kwenye moyo, kwenye moyo ndani yangu. Nimekubali kuwa mnyenyekevu, nimekubali kuwa habari njema. Chanzo halisi unaketi kwenye moyo, kwenye moyo ndani yangu. Nimekubali kusamehe wengine, nimekubali kuishi toba. Chanzo halisi umeketi kwenye moyo, kwenye moyo ndani yangu. Chanzo halisi,
Chanzo halisi umeketi kwenye moyo, chanzo halisi umeketi kwenye moyo, chanzo halisi umeketi kwenye moyo, kwenye moyo ndani yangu.
chanzo halisi.
Chanzo halisi umeketi kwenye moyo, chanzo halisi umeketi kwenye moyo, chanzo halisi umeketi kwenye moyo, kwenye moyo ndani yangu.
Makofi na vigelegele kwa chanzo halisi.
Tena kama zamani umenibadilisha moyo, umenibadilisha wewe, umenibadilisha moyo, chanzo halisi yeye. Ay, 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 chanzo halisi nakupenda nakupenda. Ay, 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 chanzo halisi nakupenda Le, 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 le. Oh, ay, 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 chanzo halisi nakupenda nakupenda. Twende wote we, nakupenda nakupenda kwa agano hili nakupenda kwa utajiri huu nakupenda kwa mazuri haya nakupenda We vigelegele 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 kwa chanzo halisi, kwa chanzo cha haya, twende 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 twende. Mwambie jirani yako amani ni kwa chanzo halisi. Mwambie jirani yako amani ni kwa chanzo halisi. Wewe mwambie jirani yako utajiri ni kwa chanzo halisi. Mwambie jirani yako utajiri ni kwa chanzo halisi. Mwambie jirani utajiri ni kwa chanzo halisi. Ni kwa chanzo halisi. Ni kwa chanzo halisi. Baraka zote ni kwa chanzo halisi. Utajiri ni kwa chanzo halisi. Mema na mazuri ni kwa chanzo halisi. Mambo yote ni kwa chanzo halisi. We makofi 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 makofi, atune wote, atune, atune wote, tune, tune tena, atune, tune wote, atune, atune tena, atune, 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 vigelegele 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 vigelegele, chu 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 chu, bado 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 bado, twende wote. Twende, hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Twende wote, atwende. Hey, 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 hey. Atwende tena, wote. Hey, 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 hey. We, twende tena, wote. Wote, wote. Twende tena.
Twende. Hey, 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 hey. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Mwambie jirani yako baraka ni kwa chanzo halisi. Mwambie jirani yako ushindi ni kwa chanzo halisi. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Shangwe na vigelegele kwa chanzo halisi.
Imekuwa heri. Sasa nakupa summary ili ujue unapokea nini.
Sawa? Wakati unazaliwa, sawa, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, Mwanzo moja hiyo, Ulikuwa roho, nafsi na nini na mwili, kwa maana ya kwamba ulijulikana tangu asili, ila leo umevuka, umekuwa uhalisia wa nini? Wa moyo. Maana muumba ni nini? Ni moyo. Hilo la kwanza. Kwa kuwa umekuwa uhalisia wa moyo, sasa utaishi maisha ya toba na shukurani. Maana hicho ndicho kilichomzunguka nani? Muumba wako anayeishi wapi? Ndani ya moyo wako. Amezungukwa na nini? Na toba na shukurani. Mpaka hapo sawa? Mambo yanayotokana na toba na shukurani nimeshakueleza hapo, sirudii. La pili, sasa we utasamehe bure kwa ajili yako mwenyewe kama yeye mwenyewe alivyo, si sawa? La tatu, kuanzia sasa kile utakachofanya utakisimamisha kwa nini? Kwa damu safi nyeupe, ili ufute maagano mabaya yaliyokutangulia. Maana sasa ndani yako linasimama agano la utajiri, hutafilisika tena katika maisha yako. La nne, wewe sasa ni mnyenyekevu. Pale nyumbani sasa tunanyenyekeana, baba, mama, watoto, sote tunanyenyekeana, kwa kuwa ndani yetu wote anaonekana nani? Chanzo halisi. Ingawa baba hataacha kumheshimu mama, mama hataacha kumheshimu baba, na watoto hataacha kuheshimu wazazi, na wazazi pia bado watawaheshimu watoto wao. Hapo sasa chemichemi ya uzima na baraka lazima itiririke, lazima itiririke. Ndicho tulichopokea. Hilo ndio agano la nini? La utajiri. Si imeeleweka hiyo? Haya, shukuru sasa, tupokee chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia na kuinua kwa jinsi ulivyo mwema. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Matendo yako ya ajabu mno, baraka zako za ajabu. Ninakutukuza, ninakubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mwema, kwa jinsi ulivyo ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakutukuza kwa kuwa sasa tunapokea agano la utajiri kwa damu safi na nyeupe. Imekuwa. Uko tayari kupokea? Huko ndani unajisikiaje? Uko vizuri? Unapokea bila shida? Haya, shukuru na mimi. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri asubuhi ya leo. Nainua toba ya hiari ya moyo, toba utakaso, toba ya haki kwa ajili ya majira ambayo nilikuwa na shida bila kujua ya kwamba shida yangu ni ndoa, ndoano ambayo imesababisha kusiwepo na baraka nyumbani kwangu, imesababisha kusiwepo na amani nyumbani kwangu, imesababisha kusiwepo na uzima nyumbani kwangu. Leo nakushukuru kwa kuwa uteka huo umegeuzwa tayari. Napokea rasmi asubuhi ya leo, kuanzia sasa, hilo agano la utajiri kwa damu safi na nyeupe. Nimekubali kuishi maisha ya toba na shukurani. Ninajua tayari milango yangu yote iko wazi, vyote vilivyokuwa vimekufa katika maisha yangu vimefufuka kuanzia sasa hivi. Mashamba, biashara, maduka, makampuni yaliyokuwa yamekufa yamefufuka kuanzia sasa hivi. Lile kongwa la chuma shingoni kwangu kuanzia sasa hivi limeondoka. Uchache katika maisha yangu umeondoka kuanzia sasa hivi. Ninakushukuru chanzo cha mema na mazuri, kwa kuwa sasa nina uwezo wa kusamehe bure kwa ajili yangu mwenyewe. Kila kitu ambacho ninafanya nitakisimamisha kwa damu safi na nyeupe. Ninakutukuza kwa kuwa leo umenipa uweza wa kunyenyekea wengine kwa damu safi nyeupe. Tumepokea hiyo, tumepokea rasmi kabisa agano la utajiri. Sisi sio maskini tena, Sisi sio watumwa tena, sisi sio hohehahe tena, sisi sio wale wasio na nyuma wala mbele tena. Kuanzia sasa, heri, naomba ibada hii tuipeleke kila mahali kabla ufahamu hajai hitimisha. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii, tunaipeleka isomeke kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito, maziwa, isomeke kwa weupe, weusi na wekundu, isomeke Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika, isomeke kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, kila kata, kila kaya, kila ofisi, kila sekta, kila muhimili. Wote tumepokea agano la utajiri kwa damu safi nyeupe imekuwa. Karibu.
Heri, sijasikia mashangilio. Heri kanisa, nipeni mashangilio ya kutosha. Vichwa nisikie mashangilio ya kutosha. Na hii wakati nimekaa pale napokea nondo za baba halisi, nachukua zile nondo. Hii inaitwa operation ondoa matuta katika nyuso zetu tuwe baraka. Hii imefika hii. Hii ni operation maalum ya kuondoa matuta katika nyuso zetu ili chanzo halisi apate parking hapo. Heri! Na sasa hivi ni mwendo wa kunyenyekea. Heri! Ni mwendo wa kujifalahua kwa sababu wewe ni baraka. Na kama hiyo haitoshi, chanzo halisi amekwisha tupatia agano la utajiri. Sasa kwenye agano la utajiri ambalo leo umepokea, kwanza uzibebe na uzishike kanuni, ndipo uweze kutembea vizuri kabisa. Hata kwenye hesabu, ili uweze kuwekewa tiki ni lazima ufuate nini? Kanuni. Hakuna hesabu zinazofanyika bila kanuni. Sasa hayo ni ya duniani. Kwa chanzo halisi, huku kwa chanzo halisi ni heri. Naomba uchukue damu safi nyeupe ushike na uifungue juu, tunyeshe mvua ya baraka leo. Baba halisi, tunanyeshesha mvua ya baraka ili tukiondoka tusijikwae popote. Nikisema heri utamwaga mara moja. Pap. Tumeelewana eh? Haya, tunaanza. Heri pap. Heri pap. Heri pap. Mwambie mwenzako hizo ni baraka kutoka hapa Dar es Salaam, kanisa halisi, halisia kabisa. Matangazo haya yakiruka moja kwa moja kupitia Star TV, Chanzo Halisi TV, bila kusahau Abud Television. Leo tumepokea agano la utajiri, na wewe ulipo huko hili likufikie na ubarikiwe sana na Chanzo Halisi. Mimi ni ufahamu, hadi wakati mwingine, mimi ni tajiri.
Sijasikia vigelegele kwa chanzo halisi. Ya waliotumwa, hey, kaja mwenyewe ni habari njema na iwafikie mataifa yote. Mambo ni magumu king'ang'ana bila chanzo halisi. Ucheze usicheze, cheke usicheke, nune usinune, kafara za wanyama, ilizi ya kushona, bado hujasema. Washa washa, matunda usitoe, ibadani usifike, toba usifanye. Tunainama, tunainuka, tunapiga makofi ya juu.
Tunainama, tunainuka, tunapiga makofi kwa chanzo halisi. Hey, hey, hey.
Tunapiga makofi kwa chanzo halisi. Tunainama, tunainuka, tunapiga makofi kwa chanzo halisi.
Ukiona ninacheza nimebarikiwa. Ukiona ninasifu nimebarikiwa. Ukiona ninacheza nimebarikiwa. Nimebarikiwa, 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 nimebarikiwa. Haya, bendera nyeupe, bendera nyeupe, bendera nyeupe, bendera nyeupe. Hey! Bendera nyeupe, bendera nyeupe, bendera nyeupe. Shika kitambaa cheupe, shika kitambaa cheupe. Mwambie jirani yako, shika kitambaa cheupe, usiache kushika hapa, tunapepea. Tayari baraka zinatembea, baraka zimejaa kila eneo. Shika kitambaa cheupe, tunapepea, zinasambaa kila mahali. Bendera nyeupe, bendera nyeupe, peperusha bendera, peperusha bendera. Wote peperusha, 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 peperusha. Ukiona ninacheza nimebarikiwa. Ukiona ninasifu nimebarikiwa. Ukiona ninacheza nimebarikiwa. Sikiliza, mimi nimebarikiwa, wewe je? Mimi nimebarikiwa, wewe je? Nataka nione mashangilio. Ukiona ninacheza nimebarikiwa. Ukiona ninasifu nimebarikiwa. Ukiona ninacheza nimebarikiwa. Nimebarikiwa, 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 nimebarikiwa. Ucheze usicheze, cheke usicheke, unune usinune. Shangwe na vigelegele kwa chanzo halisi.
Lightness, lightness, mtekeleza sauti lightness. Yule anayehudumia mabinti halisi. Yule anayehudumia mabinti halisi yuko wapi? Lightness. Yule anayehudumia mabinti halisi. Aha. Hebu mtafute yule binti, sijui, sikumbuki jina lake. Unipelekee barua kwa yule mzee wake anaitwa Makundi. Hapo Tegeta, uende naye, sijamuona leo. Wewe ndio ipeleke. Yuko wapi? Njoo. Nimemwandikia barua. Nimemwandikia barua, iko open, unaruhusiwa kuisoma. Sawa, ni open letter. Ila huyu ndiye amkabidhi. Jamani, mmebarikiwa. Kuna familia naomba wanisubiri hapa, wameniletea na watoto niwaone. Amani na kichwa wako na watoto niwakute hapa. Asante. Jamani, nimebarikiwa, nimefurahi kuwaona leo. Asanteni sana. Heri. Sasa manukato na kanisa wako, tukubariki uende salama DRC. Huyu sasa rasmi anaenda tena Lubumbashi. Yule mnaenda naye sijamuona, anayekusindikiza leo ameenda wapi? Kuna mtekeleza sauti nimeomba msindikize ili aniambie walivyompokea. Yuko wapi? Anasindikizwa na mtekeleza sauti wa Njombe, atafanya kule A1 kwa malango 10, yeye aone walivyompokea halafu arudi. Sawa eh? Wamekaa na sisi hapa karibu miezi 7 sasa, kwa hiyo wakawahudumia kule Lubumbashi. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunakushukuru kwa ajili ya manukato na kanisa wake. Tunawabariki waende salama Lubumbashi, wakae salama na watoto wao wanaobaki hapa wabaki salama, na mtekeleza sauti anayewasindikiza kwenda kufanya A1 aende salama, arejee salama kwa damu safi nyeupe. Imekuwa haya, mfanikiwe, mkawe meza ajibu huko, tusisikie vita tena huko. Jamani, mmebarikiwa kuliko wote.